Ikiwa zimepita saa kadhaa tangu Rais John Magufuli kufanya mabadiliko madogo kwa wakuu wa mikoa, wilaya pamoja na makatibu wakuu katika baadhi ya sekta, ambapo miongoni mwa wateule wapya ni pamoja na Jokate Mwegelo, naam, ambaye amekuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameandika ujumbe uliosomeka kwamba "Amini Mungu ni mwingi wa rehema, kamwe amtupi amtumainie yeye. Asante Mungu wangu. Labda ni share kitu kidogo. Kuna muda mwaka jana mwishoni nilikuwa so down, nilitamani kukata tamaa na kila kitu kwenye maisha. Nilikuwa pia sijielewi vizuri hatima yangu kwenye siasa. Nilikuwa kwenye mkutano mkuu wa chama. Kuna mdada mmoja kutoka Arusha akanikimbilia na kunikumbatia kwa nguvu sana. Alikuwa na mama mmoja hivi, walikuwa wamekuja kupiga picha na mimi. Huyo dada mdogo hivi akasema ananipenda sana sana, na mimi ndo nilimfanya aingie kwenye siasa na akagombea nafasi ya kupitia mkoa wa Arusha, pia akashinda. Nikabaki na tabasamu, ikanipa nguvu kubwa ya kupiga moyo konde na kusonga mbele. Nilifurahi kuona kuna mdada nimeweza kumhamasisha na kumpa ujasiri wa kugombea. Unaweza ukawa unapitia mitihani migumu sana kwenye maisha yako, lakini nakubidi usikate tamaa saa zingine kwa sababu tu ya wale wanaokutegemea, wanaokuangalia na kuvutiwa nawe na kujifunza kupitia maisha yako. Lakini zaidi kwa sababu ya safari ya mafanikio ina milima na mabonde, inabidi upambane, na kiukweli hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto, na kuna muda changamoto ndio haswa zinatengeneza karakta zetu. Kikubwa zaidi wakati wa changamoto, tukumbuke kuwa wanyenyekevu, wenye kujishusha na kumuomba Mungu aendelee kutupa imani, hekima na busara ya kusubiri wakati wake. Tukumbuke Mungu hamtupi mja wake. Nawatakia Jumapili njema, nawapenda sana, asanteni. Kwa mastori makali kama haya, usiache kusubscribe YouTube yetu ya Uhondo TV, lakini pia download app yetu ya Uhondo Habari ili uwe wa kwanza kila tunapoweka habari mpya kila wakati.